العزيز الحكيم. وقال سبحانه وتعالى: ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض. صدق الله العظيم. Ahibati fillah, baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu shifaa yetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza hatuna budi kuregesha shukrani za dhati kwa Allah tabaraka wa taala, ambao kwamba ameweza kunijalia mimi nikawa mwenye kuhutubu katika msikiti kama huu baada ya muda mrefu nikawa nilipokuwa nimehutubu, na hii ni mara pili nimerudi tena kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Vile vile kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ameweza kutukusanya katika nyumba miongoni mwa nyumba zake tukufu Allah Jalla Jalalu. Huu si uwezo wetu wala si ujanja wetu wala si kujua sana kwetu wala si kwamba tuna imani sana, isipokuwa ni taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Kwani kuna wangapi na wangapi na wangapi ambao kwamba walikuwa watamani nyakati kama hizi wawe katika sehemu kama hizi, lakini kutingamana na Allah subhanahu wa ta'ala hakuenda kuwachagua, wakawa wako kwenye dharura tofauti tofauti. Kuna wengine ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape shifa ya haraka. Kuna wengine wamechukuliwa na ulimwengu, Mwenyezi Mungu awaongoze, na kuna na wengine na wengine na wengine, lakini mimi na wewe Allah tabaraka wa taala akatujalia tukawa ni wenye kujikusanya katika sehemu kama hii, nyumba miongoni mwa nyumba za Allah tabaraka wa taala. Kwa uchache tusemeni alhamdulillah, na kwa wingi tumdhukuruni Allah tabaraka wa taala kila sana dakika. Ndugu Waislamu, ama maudhui ya hutuba yangu leo kulingamana na kadhia ya ulimwengu mzima ambayo kwamba inaendelea hivi sasa ya ndugu zetu Falastini, nimeamua kuwachagua mada asbab nasr, sababu za nasr na izza za Allah tabaraka wa taala. Na ushindi tunaozungumzia hapa ni ushindi baina ya haki na batil, ni ushindi baina ya iman na kufru, si ushindi wa siasa ama wa nyanja tofauti tofauti za kidunia. La, ni ushindi baina ya haki na batil, na ni ushindi baina ya iman na kufru, baina Mayahudi na Waislamu. Lakini kabla sijaingia kwenye maudhui, ndugu zangu Waislamu, tunataka tufahamu ya kwamba Allah Jalla Jalalu ndiye muumba wa kila kitu hapa ulimwenguni. Huwa alladhi khalaqa kulla shay, kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye muumba wa kila kitu kilichoko hapa ndani ya ulimwengu. Pili, baada Allah tabaraka wa taala ni mwenye kuumba kila kitu, Allah tabaraka wa taala akawa ni mwenye kuyaendesha mambo katika huu ulimwengu. Na ndiyo kilma, na ndiyo maana ya kilma katika Qur'an, at-tadbir, yudabbiru al-amra. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuyaendesha mambo, tofauti na fikra ambazo kwamba leo ziko katika akili za watu kwamba Mola subhanahu wa ta'ala baada ya kuumba ulimwengu na kukamilisha kila kitu, basi akawa ni mwenye kuyaacha mambo yakawa yanajiendea yenyewe. La, Allah tabaraka wa taala baada ya kuumba ulimwengu akawa ni mwenye kusimamia kila kitu katika hunu ulimwengu, kila kinachoendelea, kila kinachofanyika katika hunu ulimwengu ni kwa matakwa ya Allah jalla jalal. Kula yaumin huwa fi shan, kila siku Mwenyezi Mungu yenu mwenye kuendesha mambo. Sio tofauti na fikra zetu, tofauti na mawazo yetu, tofauti na akili zetu zinavyotuambia kwamba leo Mwenyezi Mungu ameumba ulimwengu kisha akauachilia rebe, kama anavyosema kwamba kila mtu anajifanyia vile anavyotaka. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kuendesha mambo yote hapa ulimwenguni. Ndugu zangu Waislamu, leo malasaf kuna maswali mingi yamejitokeza, watu wanajiuliza.
Kwa nini hii ni kadhia ya Falastini? Hawa ndugu zetu wa Falastini mbona wauawa? Mata nasrullah, ni lini nasra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuja? Watoto wauliwawa, wamama wauliwawa, watu wasema mbona Mwenyezi Mungu asiwanusuru? Lakini kwa haraka haraka turudi ni nyuma, ndugu zangu Waislamu, tuangalie mapambano yaliyokuwa nyuma kabla hii ni Falastini. Tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiongozi chetu, mwalimu wetu, alipigana vita vingapi? Leo mpaka dini imetufikia sisi, ndugu zangu Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitolea damu dini yetu. Mbona Mwenyezi Mungu akusema hichi ni kipenzi changu na Uislamu ni dini yangu, kwa hiyo nyinyi kaeni na dini itakuja? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuipambania dini, akawa ni mwenye kutolewa meno, akawa ni mwenye kutolewa damu, mpaka dini katufikia sisi, ndugu zangu Waislamu. Tuangalie vita vya Karbala, namna watoto walivyokuwa wauawa, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam auawa. Mbona Mwenyezi Mungu hakumnusuru? Kwani Mwenyezi Mungu alikuwa hayuko? Hii ni yote yatufahamisha kwamba kila kitu kinaenda kwa mipangilio ya Allah tabaraka wa taala. Ushindi hauji hivi hivi, ndugu zangu Waislamu. Nasra haiji hivi hivi, ndugu zangu Waislamu. Ni mpaka tupambane, ni mpaka tupigane, ni mpaka nafsi ziuawe, watoto wafe, wanawake wafe, watu wazima wafe, ndio kisha ipatikane nasra ya Allah tabaraka wa taala. Kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam, nabii, akatwa kichwa chake chaenda kupelekewa mahari kwa mwanamke mchafu. Mwanamke mchafu mzinifu asema, mimi sioleki mpaka kichwa cha Nabii Yahya kiletewe kama mahari yangu. Na fiilan kikafanyika. Nabii Allah Yahya akachinjwa, kichwa akapelekewa mwanamke kama wako kwenye utasa wa dhahabu. Ona Mwenyezi Mungu akumnusuru. Mwanamke ni mchafu na hili tendo, na huyu ni nabii, mbona Mwenyezi Mungu akusema watanimnusuru? Kila kitu kina sababu zake, ndugu zangu Waislamu. Na ndio hapa inakuja moja katika asbabu nas al-iman, ni kuwa na imani kwamba kila kitu kitakachokupata wewe, kila jambo linalokupata wewe au linalopata mwingine ni kwa kadri ya Allah tabaraka wa taala, ni kwa alipopanga Mola subhanahu wa taala. Na mwenye imani siku zote huebuka na ushindi, ndugu zangu Waislamu. Mwenye kuwa na imani siku zote Mwenyezi Mungu hamwachi isipokuwa atampa ushindi, ndugu zangu Waislamu. Lakini ni baada ya kuwa na imani na ukaamini kwamba lile linalokufika limetoka kwa Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu Waislamu, ndio hapo itakuja ushindi. Mola subhanahu wa taala atuambia katika Suratul Al-Imran aya 139, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, wala msikate tamaa wala msihuzunike, la taknatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma ya Allah tabaraka wa taala. Wa antumul a'launa, hakika yenu nyinyi ni washindi. Mtakuwa washindi vipi? Mtashinda vipi? In kuntum mu'minin, ikiwa mtakuwa na imani. Ikiwa imani zenu ni thabit, basi mtaibuka na ushindi, ndugu zangu Waislamu. Lakini leo malasaf, mwanadamu akipatikana na jambo kidogo tu ashakufuru. Mwenyezi Mungu anipendi mimi, Mwenyezi Mungu ni hivi na hivi na hivi, anatoa maneno machafu, maneno ya kumkufurisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah tabaraka wa Ta'ala amemuonda tu, amempa mtihani. Lakini tuangalie ndugu zetu wa Falastini, mbali na kuuawa kwao, mbali na kuchinjwa kwao, Lakini tuangalie yale maneno yanayotoka katika mdomo wao, ndugu zangu Waislamu, ni kuonesha namna ya imani zao zilivyokuwa thabiti. Ndugu zangu Waislamu, leo ingekuwa mimi na wewe tungesema ya nini tuwawe, si mwataka watamu, itukueni watamu, ya nini watoto wadogo wafe? Lakini wao walikuwa wana haki, wanasimamia haki na kuiondosha batili. Ndugu zangu Waislamu, ndio wakawa wako radhi wauawe, wako radhi watoto wadogo wachinjwe, wako radhi wanawake wauawe, lakini haki isimame. Wanapigania la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, jina la Allah tabaraka wa taala wanalipigania. Kwa hiyo hawajali kuuawa, kuharibika kwa mali, kuharibika kwa majumba. Lengo nini? Haki isimame. Ndugu zangu Waislamu, siku zote Mwenyezi Mungu hawezi kumpa njia kafiri ama Myahudi kwa muumini, la, kwa sababu Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ashayazungumza katika Al-Qur'an Al-Karim na maneno yake hayana shaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia walan yaj'ala Allahu lilkafirina ala almu'minina sabila, katu Mwenyezi Mungu hawezi kuwapa makafiri katika kwa waumini njia, abadan, haliwezi kutokea. Lakini vifo vitapatikana, mali yatapotea, watoto wadogo watauawa, lakini baada ya siku ushindi lazima utapatikana, ndugu zangu Waislamu. Na ndio miongoni mwa arkanul iman ni kuamini kadar, iwe ya khairi iwe ya shar, kwamba hili ni kadar imetoka kwa Allah tabaraka wa taala. Hili ni jambo ameliandika Mola subhanahu wa taala. Ndio katika zile arkanu sita, moja ni kuamini kadari. Lau utaamini zile tano uwe ya kadari, basi imani yako ndugu zangu Waislamu ina shaka, imani yako haijakamilika. Ni mpaka uamini kwamba na kadar inatoka kwa Allah tabaraka wa taala, iwe ya khairi iwe ya shari. Ndio tukikumbuka maneno ya mwanachuoni mmoja akieleza hii ni kadhia Falastini, akisema kwamba hii ni dhulma, hazikuanza leo ama hazikuanza kwa Falastini. Akatoa mifano, tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyopigana, masahaba radhiallahu anhum walipopigana mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akagura Maka akaenda Madina, lakini hapo hapo fitna zikaendelea.